Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ina happen huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wiki kama mbili zilizopita kulikuwa na hii habari ambayo tuliripoti na nikakupa full story pamoja na ushahidi kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mtandao wa TikTok kumuhusu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Kibomba. Sasa huyu Kibomba bwana, ni kwamba watu wengi sana huaga wanazionaga sana content zake huko mitandaoni, huko TikTok sana sana, lakini kama ilivyokuwa kawaida huaga watu wengi sana wanapenda sana kupuuzia vitu ambavyo vinaendelea huko TikTok na kuendelea mambo mengine. Sasa haya mambo huko ambao wanayafanya TikTok bwana, ni kwamba huyu bidada Kibomba alikuja kuyazungumza baada ya maji kufika shingoni, ikabidi aombe msaada kwenye vyombo vya habari. Yeah, so huyu Kibomba inasemekana kwa mujibu wa yeye alivyokuja kuzungumza baada ya mambo kuwa magumu ni kwamba ilikuwa kuna watu walikuwa wametumwa kwenda kumdhuru. Maana inasemekana kwamba kuna siku ambayo yeye alikuwa ametoka, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba pale alipokuwa amepanga kulikuwa kuna watu walikuwa wametumwa na mwanadada ambaye anaishi UK anaitwa Lady Naa, ambaye ni mtu ambaye huaga wanaruka pamoja huko live, wanachambana, wanatukanana, na ni kawaida ambapo inafahamika kwamba huyu Kibomba huaga ana hiyo tendency ya kutukana watu wengi huko TikTok. Lakini sasa inasemekana kwamba kwa mujibu wa yeye alivyosimulia kama tulivyosema wiki mbili zilizopita kwamba alikuwa analipwa na Lady Naa kwa ajili ya kutukana watu mitandaoni. Lakini sio tu hivyo, alikuwa pia akilipwa takriban 60,000 kwa kila wiki kwa kazi ya kukatika viuno mitandaoni. Yani huko TikTok huwaga na post content za kukatika viuno kwenye live na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu kilichokuja kutokea ni kwamba huyu Kibomba ambaye amepata umaarufu kutokana na hizo sifa ambazo nimekutajia huko TikTok za kutukana watu na kukatika miuno, ni kwamba the end of the day ni kwamba akaja akagombana na huyu mwanadada ambaye huwaga anamlipa pesa kwa ajili ya yeye kufanya hivyo vitu kwenye live yake ambaye ni Lady Naa. Walivyogombana tu ni kwamba huyu Lady Naa, huyu Kibomba akaanza sasa kumtukana huyo Lady Naa, yani kama vile ameanza kumtukana bosi wake kwa vile tayari wameshatibuana. Kwa hiyo akamtukana vilivyo, na huyu Lady Naa akamind, akamtumia watu, ndo hao ambao wakaenda kurekodi sehemu ambayo Kibomba anaishi, kwa sababu siku hawakumkuta. Kwa hiyo akarekodi video na kumtumia na kumwambia kwamba ukirudi tutakumaliza, tumeagizwa na Lady Naa na vitu vingine kama hivyo. So ni mambo mengi sana yalikuwa yamehappen. Kwa hiyo issue za mitandaoni zikaja zikahamia kwenye real life na huyu Kibomba yakaanza kumsibu mazito, na the end of the day ni kwamba tukashuhudia kwamba akaogopa, yani akaenda kumtaarifu mpaka mamake mzazi, akamfahamisha full story mwanzo mpaka mwisho kilichokuwa kimetokea huko mwanzoni, alikuwa anaishi vipi mitandaoni na watu, na pia vile vile consequences au vitu ambavyo vimekuja kumkuta baada ya kugombana na baadhi ya watu huko mitandaoni, hususan huyo aliyekuwa bosi wake aliyekuwa akimlipa Lady Naa ambaye anaishi UK, ambaye kwa sasa hivi inasemekana kwamba alikuwa ametuma watu wamdhuru huyo Kibomba, wamfuate mpaka sehemu ambayo yeye anaishi. So Kibomba baada ya kuona mambo yamefikia huko, ikabidi atoe taarifa polisi, lakini pia vile vile ndo zile interview zikaja zikasambaa akiwa yuko na mama yake, wakiwa wanaomba msaada kwa wadau mbalimbali na kuzungumza maovu yote ambayo aliyokuwa ameyafanya. Kibomba akaomba radhi, lakini pia vile vile ameomba serikali imsaidie kwa sababu sasa hivi amekuwa akitishiwa maisha na huyo Lady Naa. So this time around haya mambo kumbe hayakuishia wiki ile, ni kwamba amekuwa akiendelea, na sasa hivi hapa kuna habari mpya ambayo imesambaa mtandaoni ikiwa inamuonyesha mama mzazi wa Kibomba akiwa anashirikiana na bidada anaitwa Rumaisa kutoka Zanzibar. Inasemekana kwamba wamekutana, huyu Rumaisa amekuja Dar es Salaam, amekutana na mama mzazi wa Kibomba. Wote hawa ni timu moja, yani wanamuandama huyo Lady Naa ambaye anaishi UK, ambapo sasa hivi ni kwamba kuna video zimesambaa, lakini pia vile vile kuna voice note ambazo pia zimesambaa zikiwa akiwa anasikika mama mzazi wa Kibomba akiwa anazungumza na mganga kwa lengo la kutaka kumroga huyu Lady Naa ambaye amekuwa akimtishia maisha binti yake. So hapa nataka usikilize kwanza the way ambavyo huyu mama alivyokutana na Rumaisa ambaye ni bidada kutoka Zanzibar, ambaye pia alishawahi pia kuchambana vile vile na huyu mama huko zamani, lakini baada ya hili tatizo la Kibomba kuwa zito na wote wameungana sasa hivi wamekuwa marafiki kwa lengo moja tu la kumwandama sasa huyo Lady Naa ambaye anataka kumdhuru Kibomba.
So hii si ya mama mzazi wa Kibomba akiwa yuko na Rumaisa ambao sasa hivi walikuwa wanachambana huko zamani. Huyu Rumaisa alimchamba mpaka mama mzazi wa Kibomba, lakini this time around wameelewana na wamekuwa wakishirikiana. Kwa hiyo hapa ni mama Kibomba akiwa yuko na Rumaisa, wamekutana kwa mara ya kwanza.
Ni mtesi wangu mpaka Yesu anarudi. Kama atarudi anakuta bado tuko wote au ametangulia hivyo, lakini hapa nina furaha. Kwani hapa nimetenda dhambi gani? Hapa sinacheka niko naimba.
Nashangaa umeimba eti unaongea.
Eh? Nimemwona Rumaisa hivi watu Rumaisa huyu unayemuona huyu alinichamba hata sema na mapunye. Lakini leo namuona live.
Ah, jamani tunapendana.
Yaani kutoka moyoni hakuna hata kakinyongo. Hivi sasa nawahi tu nifike Kariakoo nifanye mambo yangu tugeuze. Kisha mwagiza bodaboda alete bonge la jogoo. Nimchinjie yani ale afurahi mama yake dada yake. Huyu ana moyo mweupe bwana huyu bwana. Hana hata kinyongo.
Ndio.
Lakini wewe mwenzangu mimi wewe mwenye komwe kama hili langu hii nataka kuanguka mbele. Wewe mwanamke wewe.
Jana sambaza picha zangu mama akili yani.
Sambaza hapo kuna sambaza za mama yako.
Alafu anawatumia watu wananitumia. Angalia.
Yaani hapo unazidi kumtia, unajua ni nini? Mungu aliumba hiyo sehemu ya siri. Kama alifanya hivyo ikavuja. Sasa wewe unapozidi kusambaza ndio unamuuzi Mungu sasa unazidi ni mtesi wangu mpaka Yesu anarudi.
Anazidi kupata laana.
Sambalatisha wale watu ndoa zikavu.
Ya, sasa hii ni voice ya mama mzazi wa Kibomba akiwa anazungumza na mganga wake kwa lengo la kumroga huyo dada ambaye anamtishia maisha mwanae ambaye ndo Kibomba. Yaani huyu ni mama Kibomba anaongea na mganga wake sasa kwa ajili ya kumroga Lady Naa.
Wale watu ndoa zikavunjika, wengine mpaka leo ni vichaa. Nielekeze sasa hivi.
Sawa.
Unipe maelekezo vizuri na umwambie umenituma wewe. Nataka mtu mmoja anye kitandani, akojoe kitandani, ateseke na arudi kutoka Marekani arudi Tanzania.
Sawa.
Maana wanawinda uhai wa anko wako muda wote.
Sawa.
Kwa hiyo nielekeze. Tumfanye kazi maana amezidi.
Sawa, basi ngoja nifanye utaratibu wa kupata mawasiliano naye. Alafu nitakuunganisha naye.
Hamna kabaya do. Maana
Kwani kuna shida nyingine tena imeibuka?
Yani ina maana amedhamiria kumuua anko wako. Ametuma watu mpaka nyumbani, wameenda kupiga picha nyumba yake. Anasema yani lazima amtoe uhai. Sasa kabla hajamtoa uhai kwa kutumia wanadamu, sisi tunamtoa kupitia viumbe.
Sawa.
Sambalatisha wale watu. Sambalatisha wale watu.
Amemshika tena au amemfuatilia tu kwanza kumpiga picha?
Amefanya hivi, alikuwa anataka wamshtaki. Sasa ameona wakimshtaki nyuma ya anko wako kuna ile nguvu ya yule jamaa aliyemtoa kwenye ile kesi kipindi kile tuko mimi na wewe tunamdhamini.
Sawa.
Sasa ameona basi ni hivyo, kwa kuwa kwenye serikali nimeshindwa, ametuma watu nyumbani wale wamuinde wamuue. Sasa kabla hawajamuua tunamwonyesha kwanza nguvu tulionayo kwenye ukoo kwanza. Tuna viumbe, si hatuna binadamu, tuna viumbe, tumnyooshe kwanza kidogo. Turudi kwa mzee Kokomoza zamani wa wenye uganga.
Sawa.
Tumnyoshe kwanza kidogo. Kwa hiyo wale walisambaratisha zile familia mbili, mpaka wengine vichaa mpaka leo, wengine mpaka wameshakuwa vilema. Basi huyo huyo niunganishe naye niende.
Sawa.
Yesu nimeshamwambia baki kanisani, mshughuli kwanza huyu taila huyu.
Basi haina shida, nakupa nani connection yake.
Haya haya. Usichelewe dogo. Baada hivi nikiwa na hasira nataka nifanye kitu.
Amemshika tena au amemfuatilia tu kwanza kumpiga?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nadhani utakuwa unaelewa kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia hiki kisanga ambacho kilikuwa kinawahusu hawa wakina Kibomba, mamake mzazi na huyo Lady Naa, basi utakuwa unaelewa kwamba sakata limefikia hapo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.